Yako siku ya leo.
Sana, nawashukuru sana kiukweli. Unajua festival kubwa kama hii ya kuleta wasanii, I think kama sikosei, matamasha ya film, sijui matamasha ya mziki makubwa makubwa ni machache sana, na mimi nimeleta uthubutu mkubwa sana kutumia huu uwanja kama mnavyoona ni mkubwa na umefurika. Na nawashukuru sana.
Hii idea ya kuingia na ambulance kama ulikuwa umezimia kweli ni nini? Pressure ya show?
Hapana, mapigo ya moyo kidogo yalikuwa yameshuka chini kidogo, amekuja kubustiwa ili niingie stage.
Acha bwana. Mapigo yamesababishwa na baba naye kwa sababu hayuko huku na wewe au?
Ah, kwa mbali.
Ulikuwa una miss.
Na miss, of course lazima ni miss. Natamani angekuwepo hapa.
Naona pia mashabiki zako wamemtaja sana Billnass. Hii ni nzito nani?
Yaani kweli
Unamwambia nini Billnass huko alipo?
tunapendwa sana, tusiwaangushe.
Tutegemee nini sasa? Tunaingia robo tatu ya mwaka tayari tupo sasa hivi tunaenda kumaliza mwaka Nandy. Mashabiki wanatamani kupata hata album kutoka kwako najua eh.
Ya kiukweli mimi mwenyewe distributors, watu wanao distribute muziki wangu wananidai sana album. I think kila kitu kina muda wake. Unajua kufanya tamasha na take sana time. So niko ukingoni naenda kumaliza. And nikimaliza nitaangalia kama na tuko mwisho na kutoa album mwisho wa mwaka sio nzuri sana. Lakini I promise kama sitatoa mwaka huu basi mwakani lazima nitatoa album.
Zuchu ni rafiki yako, shoga yako sana. Last time alikuwa na show Mbeya, uliona ile tukio ambalo alikuwa anapigwa mawe na mashabiki zake kama wanamzomea hivi. Wewe ulijisikiaje kama msanii mwenzake, kama mtoto wa kike pia, lile tukio ambalo alikutana nalo Zuchu?
Of course huwezi kujisikia vizuri kwa sababu unafikiria ingekuwa ni wewe ungejisikiaje, na hakuna msanii ana deserve kufanyiwa hivyo. Ni mambo yetu awe strong. Vitu vinatokea. Mimi I remember hapo hapo Mbeya Fiesta, kipindi ndo Fiesta yangu ya pili I think ndo nimeanza mziki, nilipelekwa Mbeya, hata mwenyewe nishawahi kupigwa kopo la uso pale nikavimba kabisa jicho. Tena nakumbuka ni kopo la kinywaji, siwezi kukitaja mpaka leo nakumbuka. Yeah, nilivimba kabisa jicho. Kwa I think ni namna ya ushangiliaji sometimes wako hivyo miaka yote, lakini tunawakubali mashabiki zetu sana. Na yeye pia Zuchu ni mkali, aendelee kupiga kazi.
Kuna watu walisema huenda ni kauli ambazo alizitumia Zuchu, kauli mbaya. Hivi kweli inaweza kachangia?
Siwezi kujudge kauli kwa sababu sikuwa kwenye show. Yeah, mimi nimeona tu tukio.
Yes, Nandy umekuwa ni mtu mwenye ubunifu sana na sijajua ni kwa sababu gani, lakini mimi ningekupongeza. Lakini leo tunaona pia surprise ya kumpandisha Nenga ambaye ni feki, yani Nenga wa Babati. Vipi hii? Labda kwa Nenga itamkata kidogo kwa sababu unaona mmebambiana pale, mmemkumbatia, lakini pia mwisho wa siku ukamwahidi kumpatia shilingi 100,000 na shangwe likawa ni kubwa sana kwa mashabiki hawa. Labda imekaa vipi hiyo kwako?
Hamna, ni chombeza tu, chombeza za show, kufurahisha. Na ni shabiki. Yeah.
Yes, wakati una perform pia ulisema kwamba mwakani Mungu akipenda utaleta msanii wa Nigeria hapa. Labda pengine kuna collab kubwa msanii mkubwa wa Nigeria ambao unahitaji kufanya mpaka sasa, kwa sababu attention ni kubwa sasa.
Sio Nigeria tu, na collab pia kubwa mbili za Marekani. Yeah, probably moja inaweza kutoka mwaka huu, nyingine ikatoka mwakani au zote zikatoka mwakani. Unajua kila kitu isiwe tu ni nyimbo, pia kuna mipango ya promotion, lazima uwe na malengo inafika vipi. Kwa hiyo na Nandy Festival mwakani tayari ishaongelewa mwaka huu inaanza lini, wadhamini gani na kila kitu ya.
Na unajisikiaje namna ambavyo ulivyokuwa ukiperform, mashabiki wanafanya kuchagua mpaka na nyimbo, unataka kushuka wanakuzuia, wengine wanalia mpaka na machozi. Hii kwako inakupa funzo gani hasa kama mtoto wa kike?
Inanipa funzo kwamba nakubalika. Unajua na miaka 9 muziki, na miaka 9 muziki ni muda mrefu kidogo. Inanipa nguvu zaidi kuona kwamba bado wanahitaji muziki wangu, bado wanapenda kuniona nikiburudisha, nisiwaangushe. Yeah.
Sawa, Nandy, huu ni mkoa wa nne tuseme, ni sehemu ya nne ambayo unatembelea kwa Nandy Festival. Tegemea mikoa mingine zaidi labda ambayo itafuata ni ipi?
Kesho napandisha bango ikiwa la wasanii wote.
Sasa list imekuwa ni ya wasanii wachache sana kwa Babati. Kwa nini?
Balaa. Babati si umeona? Babati wao hawahitaji hata listi kubwa. Na hao wote niliowaleta sio mimi, ni Babati ndo wamewataja. Mimi popote napoenda naenda na wasanii wale ambao wametajwa na wananchi. Sio kuchagua mimi. Kwa hiyo hawa waliokuwa hapa ni Babati ndo wamewataka. Kama umeona wamejaa.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako Nandy.
Nawapenda sana jamani. Sana, bila kusahau niwakumbushe kuna tuzo za TMA, Tanzania Music Awards, ziko tarehe 19. Tunawania pale watu wengi wapige wa vote best female East Africa, best msanii bora wa kike, wa vote kwa Yami, msanii chipukizi. Tunawapenda sana.